Bana bamayo ekwemba yeseka momesha kine mlechiza momolako Samia anabone makono abamolako Samia anabone makono anabone makono anabone makono makono Samia oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mgombea wetu nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa naitwa Paul Christian Makonda, mwenezi mstaafu na mgombea ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Nimekuja kusema nanyi maneno machache tu, na kwa kweli kwa muda ulivyo, Mheshimiwa mgombea, nina mambo mawili tu. La kwanza, nilipita kwenye vijiwe vyote vya Mwanza, nimepita vijiwe vya Mara, jana nilikuwa kwenye vijiwe vyote vya Simiyu, na leo asubuhi nimepita kwenye vijiwe masoko na stendi, likiwepo na soko la Nguzo 8. Daktari Samia, wameniambia wananchi Oktoba 29 wanapiga kura kwako. Nimeenda mpaka kwenye saluni, nimeongea na mama lishe na baba lishe, wananiambia hawaoni sababu ya kuivunja amani. Oktoba wanaenda kuweka uongozi ili uendeleze ndoto za Watanzania walio wengi. La pili na la mwisho, nilikuwa na tafakari, Samia ni nani? Ana uwezo gani? Rekodi yake ikoje? Leo naomba niwaambie Watanzania, nitumie fursa hii kumtambulisha injinia wa miundombinu ya uchumi anayeitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Injinia wetu wa uchumi wa taifa letu ameanza kwenye maeneo mengi, lakini naomba nijikite kwenye eneo moja, eneo la bandari. Alipoingia madarakani aligundua geti namba 0 mpaka namba 7 na namba 8 mpaka namba 11 zina changamoto. Akaamua kuongeza vina ili kuhakikisha kwamba meli kubwa zinakuja ndani ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Hakuishia hapo, akaamua kupanua na ile berth kwenda zaidi ya mita 500, yani uwanja huu unaenda mara 5. Kazi ameifanya Daktari Samia, kawekeza mitambo na kuruhusu private sector iingie. Matokeo yake mizigo iliyokuwa inaingia bandari ya Dar es Salaam kutoka kwenye mizigo milioni 18 imepanda kwenda mizigo milioni tani 27 milioni. Hakuishia hapo, akaiangalia bandari ya Mtwara, akagundua na yenyewe kuna habari nzima ya korosho, kuna habari ya makaa ya mawe, akaamua kuwekeza fedha pale, kaweka fedha nyingi kiasi cha kwamba akaamua pia kuongeza na upana pamoja na kina cha maji kuhakikisha meli kubwa zinatua na kubeba mizigo ya wanakusini. Daktari Samia akabadilisha mfumo mzima kutoka kwenye tani 590,000 zikaenda mpaka tani 2,500,000 za mizigo kutoka katika ukanda huo wa bandari ya Mtwara. Akaigeukiwa upande wa kaskazini bandari yetu ya Tanga, akagundua pia nako ni lango la uchumi. Ndoto yake ni kutengeneza mazingira ya wananchi wake kupata pesa. Alivyoingia Tanga akakuta geti namba 1 namba 2 vimedorora, akaweka pesa, akaweka mitambo. Awamu ya pili imepelekea kutoka mizigo 890,000 tani kupanda mpaka tani 1,300,000. Kwa ufupi, amebadilisha mambo kuongeza uchumi. Sasa hapa mainjinia tukubaliane, hakuna injinia asiyejua hesabu. Twende taratibu. Chukua milioni 27 jumulisha 2,500,000 kutoka ukanda wa Mtwara, afu jumulisha 1,300,000, jumla utapata takribani tani milioni 32 alizoziongeza kwa kazi nzuri. Sasa hiyo chukua draw, weka kwenye kabati na kuja upande wa pili. Meli zetu hizi zilikuwa zinapaki baharini zinachumia siku 15, Na ndani ya siku 15 unatengeneza gharama kila meli moja kipaki kwa siku tulikuwa tunalipa dola 40,000. Na ile dola 40,000 sio analipa mwenye meli, sio analipa mwenye mzigo. Unakuja kulipa wewe mwananchi ukinunua hiyo bidhaa, kodi yake au bei yake inaongezeka. Daktari Samia katoa meli kupaki siku 15 mpaka wanapaki siku 5. Maana yake ameokoa dola 400,000 kwa kila meli kukaa ndani ya maji. Duniani kote wanafahamu usafiri wa maji, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapunguza muda kwenye kupakua mzigo wako kwenye meli. Uko unatumia siku 8. Daktari Samia akapunguza kutoka kwenye siku 8 mpaka siku 4. Ameokoa fedha nyingi. Sasa tuende kwenye matokeo. Matokeo yake tumejikuta TRA inakusanya zaidi ya trilioni 12, sawa na 40% ya mapato ya nchi yetu kutokana na kazi nzuri ya uwekezaji aliyofanya Injinia Samia Suluhu Hassan. Na kama vile haitoshi, bandari wenyewe, mamlaka ya bandari walikuwa wakusanya bilioni 800. Sasa hivi kwa mwaka wanakusanya trilioni 2. Hebu mpigieni makofi injinia wetu. Matokeo yake sasa analazimika kuingia kwenye awamu hii. Tunawaomba wananchi wa Tanzania mpigie kura. Tunawaomba wananchi wa Tanzania muamini ili aende kwenye awamu ya pili ya kujenga reli itakayochukua mzigo wa bandari ya Tanga kupeleka mpaka Arusha, kuleta mpaka Musoma. Na ndio maana Isaka pale anajenga bandari kavu, ukienda pale Feri anajenga bandari kavu, ukienda Kigoma anajenga bandari kavu, ukienda Dodoma anajenga bandari kavu, ukienda kwa ndugu zangu kule Tunduma anajenga bandari kavu. Jamani, ni nani zaidi ya Daktari Samia kumpa kura tarehe 29? Naomba kumalizia. Mifumo hii ya uchumi inahitaji watu wenye mapenzi makubwa na taifa lao. Wakati anafanya maamuzi ya kuingiza private sector, kila mtu alipiga kelele. Naomba leo wabishi wote wa taifa hili, wabishi wote wa taifa hili, nendeni mkaangalie takwimu za mapato yaliyoongezeka kutokana na maamuzi ya Daktari Samia katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi mgombea ubunge wa Arusha ni shahidi, kabla uwekezaji wake Arusha ilikuwa inapita malori 60 kwa siku. Kwa uwekezaji wake yanapita malori zaidi ya 670 kwa siku. Maana yake hapa nimeongelea takwimu zinazohusu ujumla wake, bado siongelea madereva walioongezeka, siongelea mamalisho walioongezeka, siongelea bandari kavu zinazoenda kutengeneza ajira, siongelea mafuta yanayotumika. Ninaomba ndugu zanguni, tusisikilize mtu yoyote. Tarehe 29 kama ambavyo nilivyosikia na mheshimiwa mgombea wetu, wananchi wa vijiweni wameniomba kwamba sasa hivi achaneni na habari ya kutokupiga kura, hiyo imeshasahaulika. Wanasema tusiongelee tena maandamano, wanasema hayapo. Hata wanaotangaza maandamano wenyewe wanajua maandamano hayapo. Kwa hiyo wameniomba mkipata fursa ya kuongea, achaneni na mambo ya maandamano, hayapo. Achaneni na mambo ya kutokupiga kura, hao wote wanaenda kupiga kura. Mheshimiwa mgombea wetu, mimi nakuombea afya njema, nakuombea Mungu akulinde. Endelea kufanya maamuzi kwa ajili ya mustakabali mpana wa taifa letu, na tarehe 29 tunakupa kura. Mwabecha bakiko na mara msake mhola. Tarehe 29 kwa nani? Tarehe 29 kwa nani? Tarehe 29 kwa nani? Wanaompa Samia, naomba mikono yenu tuagane, naomba mikono, naomba mikono, naomba mikono, naomba mikono. Samia oye!